Karibu mtazamaji. Wafuasi wa mgombea ubunge wa Starehe kwenye chama cha UDA Charles Kanyi ama Jaguar wanasisitiza kuwepo kwa marudio ya mchujo wa chama hicho baada ya kutibuka wiki iliyopita. Wakati huo huo, usimamizi wa chama hicho unaandaa marudio ya mchujo katika maeneo mbalimbali ambayo hayakukamilika shughuli hiyo wiki iliyopita. Na sasa tunaungana na mwandishi wetu Seth Olale ambaye yuko katika makao makuu ya chama cha UDA hapa Nairobi ili atupe maelezo zaidi. Seth.
Na wafuasi wao waliweza kukutana tu saa moja iliyopita katikati mwa jiji la Nairobi, na wanasema kwamba kuna habari ambazo wamepata kusema kwamba huenda tu usimamizi wa chama cha UDA ikatumia mbinu tofauti ili kupata mshindi ama atakayewakilisha chama hicho katika uchaguzi ujao kwenye chama cha UDA. Na wafuasi hao wa mbunge wa sasa ambaye ni Jaguar wanasema kwamba wanataka tu ama wanapendekeza kuweko tu na marudio ya uchaguzi baada ya shughuli hiyo kusitishwa wiki iliyopita baada ya mzozo kuenea. Kwa hivyo tu wafuasi hao ambao ni wa Jaguar wanataka tu zoezi la uchaguzi irudiwe, na wanapinga tu kuwepo na mbinu nyingine yoyote ya kuweko ama kuwepo tu kwa mshindi ama atakayegombea eneo la Starehe. Lakini mbali na hiyo, kumbuka kwamba kamati maalum ya kutatua mzozo wa chama hicho hivi sasa inakutana tu hapa katika makao makuu ya chama cha UDA, na kamati hiyo ambayo ina jumla wanachama 9 wataamua iwapo uchaguzi katika maeneo mbalimbali utarudiwa ama itatumia mbinu mwafaka ama mbadala. Na kumbuka kwamba tumeweza tu kufahamishwa na mmoja wa ndani tu katika mkutano huo kwamba baada ya uamuzi wa kamati ya kutatua mzozo wa chama cha UDA watapendekeza tu maswala yao kwa ile bodi ya kitaifa ili kuweza tu kutoa taarifa kamili kuhusu tu yale ambayo yameweza kujadiliwa. Lakini hii sasa naona tu baadhi tu ya ambao watu ambao wameweza kufika hapa. Kumbuka kwamba hii ni makao makuu ya chama cha UDA na kumekuwa tuna shughuli tofauti. Kuna wale ambao wamekuja hapa, wengine tu wakitaka tu malalamishi yao yaweze kusikizwa. Na kumbuka kwamba kamati kuu ya kutatua mzozo kwenye UDA iliweza kusema kwamba tayari imepokea jumla ya kesi 115 na tayari tu imeanza tu ile shughuli ya kupata ya kutatua tu mzozo ambazo zimeweza mzozo ambao umeweza tu kuwakilishwa na makundi mbalimbali baada ya uchaguzi mdogo wa chama hicho kufanyika wiki iliyopita. Basi tunakita tu kambi hapa katika afisi kuu za chama cha UDA hapa jijini Nairobi, na tutakuwa tu tutakuwa kufahamisha mtazamaji yale yanayojiri hapa, na kama nilivyosema, tunasubiri tu uamuzi wa kamati ya kutatua mzozo ambayo inakutana hivi sasa hapa, na itaweza tu kutoa pendekezo zake kwa bodi ya chama hicho ambayo itatoa taarifa kuhusiana na maeneo ambayo uchaguzi itarudiwa ama mbinu mbadala ambazo zitatumika katika uchaguzi wa chama cha UDA.
Seth Olale kutoka Hustlers Center.